Hizi ni ripoti za YPDSI International TV straight kutoka bandari ya jiji la Dar es Salaam ambako kikosi cha Simba kikiwasili kutoka Zanzibar ambao walikuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara Mzizima Dabi. Simba Sports Club ambao walikuwa ugenini dhidi ya Azam FC. Ni mchezo wa tatu kwa upande wa Simba na mchezo wa tano kwa upande wa Azam FC. Huku Simba wakipata magoli mawili ambayo amewafanya kuwa na pointi 9, lakini pia na kufikisha magoli 9 katika mechi zao tatu. Actually bandarini kumekuwa na sherehe, ukiwatazama vile namna ambavyo mashabiki wamefurahi, unaweza kadhani ni ubingwa, unaweza kadhani Simba amechukua kombe vile la ligi kuu au ngao ya jamii au kombe la muungano, whatever the case, lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Lakini tambo kubwa ukiwasikiliza pia mashabiki namna ambavyo wanamsifia sana Ateba ambaye alifanya vizuri sana siku ya jana, pia anaweza kufunga goli. Golikipa klabu ya Simba ambao kimsingi ndio ambao alichaguliwa kuwa man of the match. Kamara amekuwa na wakati mzuri sana hata pia kwenye mechi nyingi ambazo amezifanyia save. Kama nakumbuka kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wakipata ushindi magoli 3, Kamara alifanya kazi kubwa sana. Binadamu bwana, kuna vitu vingi sana. Saizi ukiwasikiliza wana Simba hauwezi ukasikia kama wana miss Aishi Manula, huwezi ukasikia wana miss goalkeeper mwingine labda Salum, whatever the case, au Ayubu ambaye pia alionekana kwa bora sana kwenye kikosi cha Simba, lakini Kamara ametake over kutokana na uwezo wake mkubwa. Mashabiki wamefurika kweli kweli. Nikumbushe kwamba mechi za ligi kuu ya Tanzania Bara zitaendelea na timu ambazo zinaangaliwa kwa jicho pevu kabisa ni Young African, lakini pia na Simba. Young African na wenyewe tayari wameshashinda mechi yao ya pili ambao walicheza na Ken Gold katika goli ambao walifungwa na mlinzi mahiri kabisa Afande Baka katika uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya. Sasa safari hii mechi yao ya tatu watacheza katika uwanja wa Chamazi Complex kwa saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki siku ya Jumapili, ambao watapambana na watoza ushuru au wakusanya ushuru KMC ambao wako katika jiji la Dar es Salaam. Sasa ili bato la Simba na Yanga kama mnavyojua, kila mtu amekuwa akitambiana wingi wa magoli, lakini kwa namna kiasi gani ambayo anaweza kushinda mechi zake. Kwa Simba Sports Club safari ni dhidi ya Dodoma Jiji, kwani wanaunga juu kwa juu kwenye mechi yao nyingine pia ya ligi kuu ya Tanzania Bara, kwa sababu anatakiwa acheze kwa sababu kutokana na break yao ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. So wanapopata nafasi wanachukua siku moja ya pili, basi wanaweza kupiga mechi. Anyway, mapokezi yamekuwa mazuri sana kutoka hapa katika bandari ya jiji la Dar es Salaam. Endelea kuungana na sisi YPDSI International TV kwa ajili ya kupata update zote kutoka katika jiji la Dar es Salaam Tanzania. Kubwa zaidi ni ligi kuu ya Tanzania Bara ambayo inaendelea katika viwanja tofauti. Simba, Yanga ndizo ambazo zinatazama kwa jicho pevu kabisa. Azam FC na yeye ameonekana kuwa hoi hai tofauti na msimu ambao ulipita. Alifanya vizuri sana, lakini safari hii mambo si mambo kabisa, kwa sababu katika mechi zake zote ambazo amecheza, mechi zake 5 ana pointi zake 8, huku mnyama akiwa na pointi zake 9. Yanga anaendelea kufanya vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu. So kanasi weekend hii pia ni kipute mnyama Simba atakuwa pia viwanjani, lakini pia Azam FC atapambana na maafande mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma katika mechi yao ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Mimi ni Mavala na nikiripoti kutoka bandari ya jiji la Dar es Salaam ambako mapokezi makubwa klabu ya Simba, mashabiki ambao wamefurika kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kihistoria ya mapokezi ya furaha, wakati mwingine inakuja kutokana pia na timu yao kutofanya vizuri hasa katika msimu ambao umepita. Endelea kutana on notification kwa ajili ya kuwa kwanza kupata video ambazo zinauploadiwa hapa 255, lakini kule Burundi, Rwanda na mataifa mengine yote ambayo tunaupload kupitia YPDSI International TV. Enjoy.